Kwa siku hiyo kubwa, hata yule mbuzi aliyekuwa na pembe, mnyama aliyekuwa na pembe, aliyempiga mnyama asiyekuwa na pembe, watalipwa. Hayawani wasiokuwa na akili, ikiwa watalipwa siku hiyo, je, mimi na wewe wenye akili? Umeenda kumpiga mwenzako risasi, umemuua. Hawa hayawani ikiwa watalipwa siku hiyo, ina maana kuna kazi kubwa hapa, watu watakaofikirie. Hiyo ndio siku ya malipo. Sasa ni nani huyo mwenye kukanusha hiyo siku ya malipo? Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi, basi ni yule ambaye kwamba yad'u alyatim, humfukuza na kumsuta yatima. Katika tafsiri fahuwa alladhi, imekuja ismu ishara fadhalik, hutumika ismu ishara ya karibu ikapendelewa baidi, kama alif lam mim dhalika alkitab, dhalika hiko kitabu, Qur'ani iko hapa mkononi, imetumika ismu alishara ya baid kupendelea kuwa hii Qur'ani ina sharaf, ni sharafi manzilati, kwa sababu daraja yake kubwa. Hii Qur'ani kitabu kikubwa sana, ndio imekuja ismu ishara ya baidi ya mbali ikapendelewa karibu. Yule mwenye kumsuta yatima. Yatima nani? Alyatimu, yatima man laysa lahu abun, ni mtu aliyefiliwa na babake, huu huitwa yatima. Na yule ambaye kwamba amefiliwa na mamake, babake huitwa latim, latimu katika lugha ya Kiarabu. Na yatima ni mtoto aliyefiliwa na babake wa halali, akawa anaishi bila ya baba kabla ya kubaleghe. Akishakubaleghe haitwi tena yatima. Kama kuna mtoto ameandikishwa mahali, hupewa chakula, hupewa pesa mpaka amefika miaka 20, jina lake la yatima, basi itakuwa hula pesa ya haramu. Manake akishakubaliki si yatima tena katika sheria. Ifahamike hilo. Kuna watu wengi huwa hutumia jina la yatima na mtoto shabaleghe. Shabaleghe si yatima tena huyo. Sasa mwenyewe kaenda kafanya kazi kataraza. Na awalu yatimi fil islami Rasulullah, yatima wa kwanza katika Uislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mayatima wengi wamechangulia umma wa nyuma, lakini binisbati ila hadhihi al-umma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuna awalia ya hakikia na awalia ya idhafia. Awalia ya hakikia ni mwanzo wa nyuma, huko nyuma kulikuwako mayatima, hii ni awalia ya hakikia. Lakini awalia ya idhafia ni kwamba binisbati ila hadhihi al-umma, yatima wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile kusema first lady. First lady kuna Kenyatta, first lady kuna Moi, first lady kuna Kibaki, first lady kuna Uhuru, first lady kuna Ruto, lakini wote ndio first lady. Eh? Sasa tuko na first lady sisi, ndio? Ama ni fourth lady huyu tulionaye? Eh? Ni first lady ama ni fourth lady? Ni first lady. Ah, wana kuna first lady wa nyuma huko walikuwako? Wa Kenyatta si ndio first lady? Eh, Mama Ngina ni first lady wetu. Lakini kumbe hii awalia imegawanyika. Kuna awalia ya hakikia na awalia ya idhafia. Awalia ya hakikia ni ile ya kwanza kabisa, wa kwanza ni, lakini ya idhafia pia yaweza kuwa hii, kama vile sura. Sura ya kwanza iliyoteremka ni Suratu Alaq, wengine wakisema si ni hii pia, hii ni awalu ma nazala min alqurani, Suratul Fatiha, wengine wakisema Suratul Mudathir, kama hivyo. Akhiru ma nazala min alqurani, wengine wakisema ni hii, wengine wakisema ni hii. Sasa zote hizi ni akhiru ma nazala, lakini kuna ile ya idhafia na kuna ya hakikia. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa yatima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume siku moja katika wakati wa Idi aliwahi kumwona mtoto yatima wa wenzake wakicheza, yeye hana nguo, maskini, hata kuingia kwenye group. Mtume akamwambia, ala tarda, huridhiki na Aisha we mamako kuchukua nyumbani?
Na Fatima we dadako na mimi we babako, twende. Akamvisha nguo nzuri, fa albasahu ahsana thiyabi, nguo nzuri zaidi. Wa at'amahu atyaba ta'am, Mtume akampa chakula kizuri zaidi. Akitoka ule mtoto kienda kwa ile grupu pale, wale watoto wakamtamani wote. Ah, nani amekuvisha nguo hii? Ya Rasulullah. Ah, basi na sisi sote tunatamani tuwe yatima kama wewe. Allahu akbar jalla jalalu. Kwa hiyo yatima ni mtoto atakana apewe sana pumbao. Kuna watu wasuta mayatima na kuwanyang'anya haki zao, haifai katika Uislamu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu, wala hasisitizi mwenyewe ama kumsisitiza mtu mwingine. Maana kwenye tafsiri hapa imekuja wala yahudhu huwa binafsihi au bighairi, haijisisitizi yeye wala hamsisitizi mwingine. Ala taami miskini, kuwalisha maskini. Watu maskini watakana waangaliwe, usisitize. Kama huna cha kutoa, sisitiza watu watoe, waangalie maskini. Kuna mmoja katika kiongozi, yeye alipenda sana kila mmoja kwa mwezi apate 6,000. Sema mimi nitakapokuwa rais, kila mtu nitampatia 6,000. Hao kwa mawazo mazuri, kwa sababu kama nchi yetu ya Kenya watu wengi maskini hapa, wengi maskini. Sasa ikiwa mtu utampa 6,000 kila mwezi, waingiwa kwenye simu 6,000, zimekusukuma hiyo. Na huu ndio Uislamu na huu ndio wanadamu. Watu hurauka wakenda makazini kwa miguu, hakuna mtu atakayekwenda kazini kwa miguu, ni ule umaskini. Wakati wa Umar bin Ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano huyu katika Uislamu, alipopata uongozi, yasemekana kwa miaka 2 tu, na hivi miaka 2 tu, kwa hakuna mtu mwenye kuomba, kila mmoja tajiri. Alipoongoza yeye wakati wa ukhalifa wake Umar bin Abdul Aziz, miaka 2 kila mmoja ashakuwa tajiri. Nini? Zile pesa zaenda mahala pake. Alimwambia mke wake, dhahabu zako toa zote upeleke Baitul Mali. Na yeye alipokuwa mgonjwa alikuwa na kanzu mararu mararu, watu wakija kumwangalia. Siku moja amewasha taa za koroboi za kizamani, wazungumza na mgeni, wakazungumza usiku hivi. Walipomaliza mazungumzo, wakaizima ile taa, na hawajamaliza mazungumzo yote, kaizima taa. Akamwambia, sasa hii nimeizima hii taa kwa sababu sasa tunazungumza mambo yetu ya kibinafsi. Hii taa ya umma, sitaki mafuta yake yachomeke, itakuwa haifai. Sasa hii tunazungumza mambo baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo walikuwa wakizungumza giza, lakini mara ya kwanza walikuwa wakizungumza mambo ya Waislamu, ndio ile taa ikawa yawaka, angalau watu walivyokuwa wema hao, ndio taa zikawa zawaka. Lakini walipomaliza mazungumzo ya umma, walizima ile taa, kawazungumza mambo yao ya kawaida, ndo yale mafuta yasiende. Leo pesa ngapi zinaliwa hivi? Pesa sijui enda kuangalia hiyo maskini mayatima, jamaa yeye ndiye yatima mkubwa, yeye yatima mkubwa, yeye atazivamia zote. Pesa za wale walemavu pia, yeye ndiye mlemavu wa kwanza, yeye kazichukua zote. Mtu ameiba bilioni 20, acha hakushikwa, kesi haikumshika yeye, na anaiba zaidi, basi ende upewa ile nini zaidi, nyota zile, hodari zaidi kwa kuiba. Sasa maskini wataondoka saa ngapi sasa? Watu watakikana waangaliwe, kama wale walioko mabarabarani, maskini mtu hana mkono, wengine vipofu, aende wapi yule mtu hana mikono, afanye kazi gani? Wale watakikana wajengewe nyumba kubwa sana, wao wakiangaliwa, kama vile alivyofanya yule Mombasa Cement. Yule alikuwa na mwelekeo mkubwa sana katika jamii. Hayo ndio wanaotakikana yafanywe watu maskini, kisha wewe watakuchukua pesa zao. Ndio kaona watu wakibabaika, wakilalamika kwa sababu ya hali kama hii. Wala yahuddu ala taami lmiskini, hasisitizi kuwalisha maskini. Basi fawailu, Mwenyezi Mungu atuambia ole Imekuja kwa nakira hapa, ole ama maangamivu katika tafsiri nyingine, ama adhabu lilmusallina, ya wale wenye kuswali, adhabu kwa mwenye kuswali. Kama ukisema wailu lilakilina, ole maangamivu kwa wenye kula. Kwani mwenye kula na maangamivu gani? Na adhabu gani? Mtu wala alladhina yakuluna sukar, wale wenye kula sukari na yeye unagonjwa sukari basi maangamivu kweli kwa fawailu lilmusallina, moto mkali kwa wale wenye kuswali. Mimi naswali kisha tenga motoni, haya makubwa haya. Kumbe kuna kitendawili hapa. Fawailu lilmusallina ni wale ambao kwamba alladhina hum an salatihim sahuna, hughafilika katika swala zao, hata swala ya dhuhuri ya asri. Basi ikifika Ramadhani msikiti hujaa na itakuwa ni uzuri kukumbushana masala kama haya. Ule msikiti ukijaa wakati ule, kuna baadhi ya maimamu wakinadi pale, makhatibu, haya sasa umeingia sasa mwezi wa tende, watu wataka kula tende. Kalima hiyo si nzuri, watakimbia sasa. Ambia inshallah Ramadhani imeingia, mashallah tumejaa na mfungo mosi Shawali pia tujae kama hivi inshallah. Alhamdulillah, tunaona watu wameanza kurudi kwa Mungu, kuachie moyo hata kama umekuja kwa sababu ya Ramadhani. Kuna watu hufunga huona ile somo yake haikubaliwi mpaka swali, lakini Ramadhani kisha kumalizika, basi yeye alikuwa anataka kuhifadhi ile somo yake pia, hapo haifai. Itakuwa wewe hujaswali, umeswali kwa sababu ya Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia moto mkali kwa wenye kuswali, swala zao kuuza, kwa sababu hii swala awwalu ma yuhasabu bihi almaru yawm alqiyama, ndio amali ya kwanza mtu atakapohesabiwa nayo siku ya Kiyama, swala. Idha sala sala al-amalu kullu wa idha fasadat fasadat sairul amal, amali zote huharibika swala ikiharibika, na amali zote zitatengea swala ikitengea. Hata watu wengine wasema mtu yoyote mwenye kuacha swala kafiri. Kuna baadhi ya madhehebu ni msimamo wa mtu ambaye haswali kafiri. Kwa hiyo swala ni amali kubwa ya mwanadamu. Hata kwenye vita, ukiwa kwenye vita tuambiwa kwenye fikihi, waambiwa uswali vile vile na upanga wako unavyoweza, huko wapigana na huko wasoma ihdina sirata almustaqim. Allahu akbar! Angalia mambo haya. Ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, kwa kuketi. Ikiwa huwezi kuswali kwa kuketi, kwa kulala, namna hiyo. Lakini ikiwa huwezi kufunga, umeambiwa ule. Ikiwa huna pesa, umeambiwa usiende haji. Ikiwa huna pesa, umeambiwa usitoe zaka. Lakini swala hukupewa excuse yoyote, kwa sababu ni amali kubwa. Na Mwenyezi Mungu akituambia fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahuna, wao hudharau swala zao, swali leo, kesho aswali, ataswali alfajiri, adhuhuri aswali. Alladhina hum yurauna, wale wenye kuonyesha riaa. Inshallah leo tutasonga mpaka dakika 10. Haya, wale wenye kuonyesha riaa katika swala hapa wanazuoni katika tafsiri yurauna fi salati wa fi ghairi, kuonyesha riaa ndani ya swala na nje ya swala, katika mali nyingine pia. Basi watu hawa watakuwa na adhabu kubwa siku ya Kiyama, kufanya amali kwa sababu ya mtu akuone. Riaa ni katika shirki al-asghar. Fanya Mwenyezi Mungu akuone. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, Mwenyezi Mungu akuone. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, wewe takasa nia yako kwa sababu ya Mola wako, usiwe kama yule bwana aliyemtaka bibi, alikuwa yeye haswali, basi akaambiwa, bwana wewe ukimtaka huu bibi mpaka uswali, ndo masharti yaliyoko. Akaingia msikitini, basi yuko safu ya mbele, akirukuu basi utaenda mtapo mpaka urudi, bado hajatoka kwenye rukuu. Jamaa sema huyu bwana harusi ndiye ataka kutufaa. Ah, mashallah, Akimaliza ile swala yake, mtu ameenda Mtwapa mpaka amerudi. Mtwapa ni hapa, swala haijamalizika tu. Ah, ule bwana kwa uko msikitini hajatoka bana. Sasa kumbe hufanya ile kwa sababu apate ile bibi. Hapo ina maana gani? Ina maana au tampata ule mtu ni mbunge, ni seneta, sijui gavana. Eh? Kabla hajakuwa gavana yeye bado haendi kuzika, haendi harusini, haendi matangani, haendi popote, wala hamjui mtu. Siku moja mlidirikana na mtu njiani, mtu huyo onana naye kila siku, hatusalimiani. Mara siku hiyo nimesimamisha kidogo, unajua sisi ni mandugu eh? Yeah, ndugu eh. Tumesahauana kusema ndugu. Basi bana nakualika kura eh, oh. Na haya, inshallah khair. Sasa mbono tumejuana leo, au tampata mbunge yuenda kuzika yeye, iwe mtu ataka kupigana ubunge ndo anza kwenda kuzika. Akisikia mtu fulani amekufa enda kuzika. Siku za nyuma alikuwa haendi kabisa, hapiti, haendi matangani, haendi kuzika. Sasa kumbe lengo lake ataka ule ubunge, ataka watu, haendi kuzika yeye, wala hadi kama kule. Sasa watu kama hawa hawana usalama. Mwenyezi Mungu atuambia alladhina hum yurauna, kuonyesha watu mambo yao, wayamnauna almauna, na huzuia haja zao. Haja mtu amekuja kuazima kitu, almauna ndio ikaitwa Suratul Maun. Mtu amekuja kuazima kisufuria, mwiko, hakuna. Hao watu watapata adhabu kubwa siku ya Kiyama. Mtu maskini ametoka tokako ataka mwiko, hana mwiko, apike kwa nini? Hana kisufuria. Wanazuoni wafikia wakituambia kwa kumalizia, almustairu la yuiru thani. Na wewe ikiwa umeazima kitu kwa mtu, umeazima mwiko, usimwazime mtu mwingine. Ukimwazima mwingine, basi utadhamini kikipotea kitu. Na kuna watu wengine wana ukirihifu, mtu atakuja saa zote lazima na bilenda. Kuna vitu vingine huwa si nzuri kwa wazima, japokuwa huwezi kumzuia mtu blenda vitu wa mashine, lazima na vipasi, eh, mara imeharibika, lawama tayari. Kwa hiyo kuazima iko na kuazima, wanazuoni wasema kuna kuazima mukayada kwa wakati, mwazime mtu kwa wakati, saa fulani utanregeshea, ama mutlaqa, ama nimekuazima utanregeshea saa yoyote. Hii iko katika sheria. Kwa hiyo insha Allahu taala tutakoma hapa kwenye Suratul Mauna. Tumejaribu kutafsiri kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni sura kubwa sana. Kwa sababu ya wakati, kuna sherehe nyingi sana katika sura kama hii, lakini wakati vile umeenda, tumebakisha wakati wa maswali mawili matatu, inshallah tufunge darasa letu, na wale waliojitolea alhamdulillah kuleta vifaa vya kupeperusha, hii ni sadaka jaria kubwa sana. Wale waliofanya kazi kama hii kupeperusha kwa YouTube, wengine nao waone, basi wallahi thumma wallahi ni sadaka kubwa sana. Yule atakayekuona atakayekufaidika, basi yule aliyejitolea na yule aliyeshiria kupatikana vitu kama hivi, na yeye atakuwa yuko kwenye ujira siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awazidishie mizani hasanati yaum al-qiyama. Inshallah tutakaribisha maswali. Naona kuna mmoja nakuuliza.